Burudani kaka, burudani kwa wote. Hata waandishi wa habari nyewe wenyewe ni mashahidi. Tunaponuia kitu kwamba hatuchezi mpaka tunataka jambo fulani tunakuwa tumepania. Sasa niwaulizeni watoto wa Mudi, tarehe 8 walikimbia nini na leo wamefuata nini? Maana kwenye kibarua chao walisema mwisho wa siku leo kaka. Yaani wale watoto msimu huu jamani, walichokutana nacho ni kikubwa. Mara tano mfululizo. Yaani nafananisha na mwembe uani.
Kwanza japokiwa
Nikitoka tunatikisa tu kaka. Unaweka mara nne mfululizo. Mtoto Mudi bwana hata angekubali tarehe 8 kuchukua pointi 3. Sasa tarehe 8 kakimbia nini? Leo kaja kufanyaje? Angalau nimemkunguta ngapi? Nimempa bodaboda. Angalau amesusa mpaka kuchukua nini? Wamekataa hata kubeba medali huko. Sasa unaposusa kubeba medali unamfanyia nani?
Achia, achia.
Mimi niliwaambia wana timu mbovu. Niliwaambia wale watoto wadogo wana timu mbovu na niliwaambia wanatamba pande zile.
Watoto gani wale?
Pande zetu hawatambi. Haya, mwambie muulizeni sasa katamba pande zetu. Nani kandara kidume?
Mjegeje wako utaua.
Mimi naendelea sasa hivi. Wala sasa kwangu ni kikombe wangu. Hata kwa hiyo hii ndiyo Yanga. Yanga kombe kilioni, ogopa sana kaka. Hivi Pacome waliokuambia Pacome anakabwa kiholela holela tu. Kwa
Wachezaji wa Yanga wamepita wengi.
Ni klabu ya wananchi Yanga wakiwa wanaondoka hapa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa kuelekea kambini ambako ndipo ambao wameweka kambi yao. Na hivyo ndivyo ambavyo